Falidha, kwa sababu hiyo, sumia au samma khalqahum, ndo maana Allah akasema kule kuwaumba kwao binadamu katumia neno anshaakum. Samma khalqahum, amekuita Allah kuwaumba binadamu inshaahum inbata, kawaanzisha kama alivyoianzisha mimea. Ambatakum minal ardi nabata, nabati ni mimea. Kwa hiyo na nyinyi binadamu amekuanzisheni maumbo yenu kutokana na ardhi kama anavyoianzisha miti au mimea. Sababu ndo zile zile, method tu inatofautiana. Au yukawinu dhalika isharatan au yakunu dhalika isharatan ila khalqi Adam haithu khalaqa min turabi al-ardi, au tuseme ana recall kile chanzo cha mwanzo ambacho alichomuumbia Adam, ambaye baba yetu Adam aliumbwa directly kutokana na udongo. Udongo ulichukuliwa hapa hapa ardhini, ndo akaumbwa yeye kwa ujumla wake, hakuwa na baba wala mama. Kwa hiyo kaanzishwa kutokana na udongo, tena yeye ndo akawa wote watoto wote watakaotokana na yeye akaonyeshwa. Kwa hiyo akatumia lugha hiyo Allah, wallahu ambatakum, Allah amekuotesheni, amekuzalisheni, amekuumbeni, minal ardi, kutokana na ardhi, nabata, uumbwaji mpya. Unakuja wewe kitoto kichanga, mtu mpya, hufanani na wengine wote waliokuwepo katika ardhi. Thumma jaat minhu dhurriyatahu, halafu Adam kaumbwa yeye kutokana na udongo kwa ujumla wake, hakuzaliwa na baba wala mama. Halafu yeye ndo akashusha kizazi chake, kizazi chake kikatokana na yeye. Fasaha nisbatuhum ila annahum unbitu min al-ardi, kwa hiyo ni sahihi kuwanasibisha wanadamu kwamba wamezalikana au wameumbwa kutokana na udongo. Thumma yuidukum fiha, aya zinasema Allah amekuanzisheni maumbo yenu kutokana na udongo. Thumma yuidukum fiha, halafu baada ya kufa Allah anakurudisheni tena humo humo kwenye udongo. Unazikwa, ardhi inakula wewe, unaliwa na ardhi, yani unaoza, hapaonekani chochote. Inayochelewa mifupa, lakini nayo baadaye ardhi inakula mpaka mifupa. Kuna makaburi mengine ukifukua hata ishara kuwa palizikwa mtu huoni, hayupo. Lakini wengine Allah anasema anawahifadhi. Watu wema hawaliwi na ardhi. Makaburi ya miaka 100, miaka 150 yanafukuliwa, mtu ukamkuta kakauka tu mkavu na sura yake vile vile, pengine anatabasamu, anasema la, huyu mtu wa kheri. Kwa hiyo anakurejesheni Allah tena kwenye udongo. Thumma yuidukum fiha, halafu Allah anakurejesheni tena kwenye udongo. Wa yukhrijukum ikhraja, halafu atakapokuja kutaka atakutoeni upya tena huko kwenye udongo. Ulitokana na udongo, ukishakufa unarudishwa kwenye udongo. Akikuhitaji Allah anakutoa tena humo kwenye udongo. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, nyinyi binadamu mnamkufuru vipi Allah hali ya kuwa mlikuwa hampo, ni kama wafu. Kabla hujaumbwa wewe hupo katika ulimwengu, ni mfu, you are out of existence, hupo. Fa ahyakum, baadaye Allah ndo kakuumbeni mpo hai sasa hivi, mnamkufuru vipi? Thumma yumitukum, halafu baada ya uhai huu Allah atakufisheni tena. Thumma yuhyikum, halafu baada ya kifo hicho atakurejesheni tena uhai. Thumma ilaihi turjaun, uhai huo mara ya pili ndo mnarejea kwake sasa. Kwa hiyo tunakufa mara mbili na tunakuwa hai mara mbili. Kwa hiyo baada ya uhai huu tunakufa, na tukifa tunarejeshwa kwenye udongo. Akitaka Allah siku ikifika atatutoa tena kwenye udongo aturejeshe kwenye uhai. Huo ndo utakuwa uhai wa milele, hauna mwisho tena. Yani thumma yurji'ukum ila al-ardi, Baada ya uhai wenu huu Allah anakurejesheni tena kwenye ardhi, baada mautikum, baada ya kufa kwenu. Fatudfanuna fiha, mtazikwa kwenye huo udongo. Thumma yukhrijukum minha yawma alba'thi walhashri lilhisabi waljazai, kesha mkishatoka hapo baada ya kufufuliwa, Allah anakurejesheni kwenye uhai, mnakusanywa pamoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Huu unatubainishia jambo hili sio la utani, litatendeka na si vinginevyo. Leo tupo, alafu tutatoweka, alafu tunarudi tena kwa ajili ya malipo, na hilo suala hakuna atakayekwepa. Wa hadhihi alayatu ka qawlihi ta'ala, aya hii ni sawa sawa na kauli yake Allah mtukufu aliyosema, minha khalaqnakum, nyote nimekuumbeni kutokana na hii ardhi. Wa fiha nu'idukum, na baada ya kufa kwenu nitakurejesheni kwenye ardhi. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na ardhi ndo nitakapokutoeni mara hiyo nyingine. Ni aya 55 suratu Taha. Wallahu ja'ala lakumul arda bisata, na Allah amekujalieni ardhi kama ni tandiko lililojazwa mahitaji yenu yote. Mahitaji yenu yote ya maisha mumewekewa umo umo kwenye ardhi. Jaalaha fasihatan mumtaddatan mumhaddatan lakum, Allah ameifanya ardhi ni pana, ina maandalizi yenu yote ya mahitajio ya maisha, kila mnachokihitaji kimewekwa humo. Tatakallabuna alaiha kama yatakallabu rajulu ala bisati, munahangaika juu ya uso wa ardhi, mkafanya hili na lile, mara mmechimba, mara mmepanda, mmevuna, mmejenga, mmefanyaje juu ya ardhi, kama mtu anavyoweza kugaragara akafanya atakavyo kwenye bisat. Sema nilale, nikae kitako, nifanyeje? Qala fi tashili, amesema Sheikh aliandika tafsiri ya Tashili, shabaha al-ardha bilbisat, Allah ameishabihisha ardhi na bisat fi imtidadiha, kwa sababu bisat huwa imetandikwa pana, na ardhi imeitwa hivyo kwa sababu ya ule ukunjufu wake, ni eneo pana, unasafiri mpaka unachoka. Halafu sababu nyingine, wastiqrari nasi alaiha, watu wana utulivu juu yake, kwa sababu kila wanachokihitajia kiko kwenye bisat, kipo karibu nao. Kwenye ardhi hiyo hiyo ndimo mnamo maisha yetu yote. Wa akhadha ba'dhum min alayati annaha ghairu kurwiya, watu wengine kwa maneno haya wakachukua tafsiri kwamba ardhi sio mviringo, maana Allah akasema kaitandaza. Kwa hiyo wengine wakaamini ardhi iko plain hivi, si mviringo. Lakini kuambiwa kwamba imetandazwa haifuti maana ya kuwa ni mviringo. Ni mviringo kweli, kwa sababu pia iko aya inayosema ardhi imeviringwa, iko katika umbo la mviringo. Wal arda baada dhalika dahaha, ardhi baada ya kushughulikia mbingu akaiviringa. Dahaha inatokana na neno dihyatu, na dihya ni oval shape, umbile la mviringo. Wa fi dhalika nadharun, katika tafsiri hii wanayotafsiri baadhi ya watu kuwa ardhi imenyooka hivi tambarare, sasa iko kama ubao, iko kama kaure, iko kama nini. Katika hii tafsiri yao kwa mtazamo wa juu kwa juu inahitaji paangaliwe vizuri. Waqala al-Ulusi, mwanawachuoni mwingine Ulusi amesema, walaysa fil ayati dalalatun ala anna al-ardha mabsuta. Hii kusema ardha bisata, aya hii siyo dalili ya kuonyesha kuwa ardhi imetandazwa au imekunjuliwa, imenyooka tambarare moja kwa moja, si dalili. Ghaira kurwiya, kwamba imetandikwa iko tambarare na haikuviringwa. Aya hii siyo dalili ya hivyo. Ardhi ni mviringo, lianna alkurrata, kwa sababu huu mviringo alazima ni mkubwa, na mviringo ukiwa mkubwa basi kila aliyo upande wake yeye anapopaita juu atapaona pamenyooka tu. Na dalili ya kwamba ardhi ni mviringo, ukikaa masafa ya juu ukaangalia mbali, mwisho wake unaona kama pameisha. Hata ukitembea baharini Unatembea unaangalia, unakoangalia unaona mbingu ndo zimegusa bahari, sio? Kwa hiyo ile ardhi imejikunja, imeenda hivi. Ardhi mviringo, walio huku huku ndo wanaona mbinguni, lakini walio huku juu yao ni huku. Unaona mbinguni kwao ni huku, na walioko huku wamesimama hivi, juu yao ni huku. Lakini kwa upana wa ardhi unaiona imenyooka tu, lakini imeviringwa hivi. Na ile ile kanuni ya gravitational force ndio inofanya imiliki ardhi vitu vyake. Ukikaa huku unatumia hiyo gravitational force, ukikaa huku ndo vile vile. Hata ukikaa huku wewe huko ndo juu yako, na ardhi utaiona ndo iko chini yako. Kwa hiyo sio dalili hii aya hii kusema ardhi imenyooka na haiko katika umbile la mviringo. Ardhi iko kwenye umbile la mviringo. Aya hii tutakuja kuisoma, tutakuja kuanza nayo kwenye darsa ijayo kwa sababu ina maelezo kidogo. Tuishie hapo juu yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaishia hapo aya ya 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tarau, hivi hamuoni, kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, vipi Mola wenu Allah ameumba mbingu saba zilizofuatana. Wajaala alqamara fihinna nura, akajalia mwezi katika maeneo hayo ya ardhi yanaleta nuru, unaleta nuru. Wajaala shamsa siraja, na akajalia kwenye maeneo hayo jua linakuwa kama taa. Wallahu ambatakum minal ardi nabata, na Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi kutokana na ardhi kwa hatua ya awali. Initially ameanzisha maumbo yenu kutokana na ardhi. Hata ukijiona mzuri vipi, wewe ni dongo. Thumma yuidukum fiha, halafu baada ya maisha yenu haya ya muda Allah anakurejesheni humo kwenye ardhi, unarudi tena kwenye udongo. Wa yukhrijukum ikhraja, halafu Allah atakuja kukutoeni humo tena atakapohitaji. Hiyo ndo siku ya kufufuliwa. Alam tarau, hivi hamuoni, kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, namna Allah alivyoumba mbingu saba zilizofuatana moja juu ya nyingine. Wajaala alqamara fihinna nura, Allah akajalia mwezi kwenye maeneo ya ardhi kuwa ndio unaoleta nuru baada ya jua. Wajaala shamsa siraja, na Allah akajalia jua kama taa. Wallahu ambatakum, Allah amekuumbeni kwa mara ya kwanza, ameanzisha maumbo yenu minal ardi, kutokana na udongo, nabata, at the initial stage. Thumma yuidukum fiha, halafu atakurejesheni humo. Wa yukhrijukum ikhraja. Thumma yuidukum fiha, kisha mkifa anakurejesheni kwenye udongo. Wa yukhrijukum ikhraja, baadaye atakuja kukutoeni upya. Kwa hiyo kuna kuhuishwa unapozaliwa na mama, unaishi kwa muda uliopangiwa, unakufa. Ukifa unarejeshwa kwenye udongo. Kuna siku unakuja kutolewa tena, wewe haumbwi mwingine, unakuja kutolewa tena. Tunaweka hapo aya ya 18, aya ya 19 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa ijayo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.